Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY. Tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza bwana kutia neno, ameposti video kwenye page yake na kutia neno kuhusiana na hii video ya Zuchu. Shabiki yake huyo bwana aliyetaka picha na Zuchu kwa kumfuata Zuchu na kumkumbatia na nini, lakini Zuchu design kama akamkataa fulani hivi na bodyguard akaja akamtoa pale. Sasa CARRYMASTORY bwana amechukua hii video na kuja na kuposti kwake. Naona maoni ya watu ni mengi kweli kweli, sijui watu wameongea nini hapa. Akaja tu akasema kwamba shabiki alitaka kufanya nini hapa? Sema Zuchu naye akiwa na Simba. Sema Zuchu naye akiwa na Simba na vimba. Kwamba bwana Zuchu akiwa na Diamond Platnumz anavimba kinyama. Akasema pia kwamba alitaka kupiga naye picha tu. Anasema kwamba ndo amkabe hivyo huyo Bangsa naye. Kwa sababu kwamba kwa kweli maskini ametolewa ni shai. Kwa sababu kwamba wangemuuliza nini unataka, sio kumkaba huko, kwamba kawa rais azisogelewa au kwa sababu kwamba Zura bwana eti kashtuka. Kwa sababu kwamba hata ingekuwa ni wewe ungeshtuka mbona? Kwa sababu kwamba kilichomshtua ni nini sasa hapo? Alitaka bodyguard aonekane mbaya au? Akasema kwamba mwacheni avimbe, Diamond amuoi, anampotezea muda wake tu. Kwa sababu kwamba sasa asipomuoa wewe unateseka na nini? Toka amezaliwa mpaka leo toka umezaliwa mpaka leo umepata na umepata na wangapi? Kwamba umepata na wangapi walioko, kwamba na wangapi waliokuoa? Jamani usijamaandika madudu gani? Sasa pia kwamba nitafutie mwanamke aloolewa na mwanaume alotembea naye tena usichana wake ndo kwanza mpaka akamuoa, hajawahi kwamba hajawahi toka na mwanaume yoyote. Kama yupo basi nitasema Zuchu anachezewa, kama hayupo basi wote tumepita hiyo stage ya kuchezewa na kutolewa na tukaolewa na wengine. Kwa hiyo hakuna cha ajabu hata kwa Zuchu pia. Au yakasema pia kwamba yupo dada yangu, au usipende kukalili, anasema kwamba ndo huyo kijana walikuwa naye usichana. Akamkuta ni bikra na ndo mumewe na ndoa ina miaka 17. Sasa kwamba wewe umepotezewa na wangapi? Anasema kwamba dharau hata sio big deal. Akasema pia kwamba kwani kuolewa lazima bwana? Anasema kwamba alishamuoa nani? Akasema kwamba hapo Zuchu alitaka Mondi kwamba alitaka Mondi areact, lakini jamaa kala buti. Kwamba lakini jamaa kala bati. Anasema kwamba barida tu. Kwa sababu kwamba mbona Mondi kasema neno hujasikia? Kwa sababu kwamba hadi mwendo kamebadilisha siku hizi aisee. Kwa sababu kwamba nidhani nimeona peke yangu. Kwa sababu kwamba halafu haijanoga. Anasema kwamba labda ajiseksishe. Anasema kwamba ndo ashikwe na Baba T. Anajifunza kutembea. Akasema pia kwamba mlio aliotoa Zuchu ni ringtone kabisa. Eti Yakasema pia kwamba anajidai kujipendekeza. Yakasema kwamba nilijua nimeona peke yangu. Kwamba anajidai, okay, by the way hapa anasema anajidai kujidekesha. Huyu akaja akasema pia kwamba we chezewa ukimaliza kwenda. Anasema kwamba atuachane kisa ujinga. Kwa sababu kwamba alitaka kumla denda Zuchu nini? Hata mimi ndo nilimuona hivyo by the way jamani. Kama jamani alitaka kumpiga denda Zuchu. Kwa sababu kwamba dada uolewi, anasema kwamba amebaki kuganda tu. Dada haolewi, amebaki kuganda tu. Kwa sababu kwamba kwa nini asivimbe? Kwa sababu kwamba mtoto wa kiume shobo za nini? Kwa sababu kwamba Onesimo jaribu kuwa sensitive tu, kwamba sensitive to ahead action. Anasema zinazokwenda kutokea. Yaani kabla mtu hajamgusa unayemlinda make sure una block. Na huo ndio ulinzi. Imagine kama mtu katumwa amguse bosi wako, anasema kwamba ili ampakaze sumu ya kumuua. Je, hapo si tayari inakuwa imeshatokea mistake? Kwa sababu kwamba ni mwazo hivyo hivyo pia huwa anasahau jukumu lake, anadhani na yeye ni celebrity. Ili apungie mashabiki mikono. Eti anadhani yeye ni celebrity apungie mashabiki zake mikono. Kwa sababu kwamba Mondi just Watched. Anasema kwamba hata kaa kuna bouncer his reaction though not bothered. Yakasema pia kwamba alitaka jamaa kumkisi. Of course, yani hata mimi ndo nimeona hivyo jamani. Huyu akaja akasema mjiandae kwa sare, kwa sababu kwamba alivyosukumwa sasa kama huyo wa kiume vile. Kama sio wa kiume vile, okay, kwamba alivyosukumwa kama vile sio wa kiume. Sasa kwamba fujo kemkem, kwa sababu kwamba ndio mumshike hivyo shingo jamani. Kwa sababu kwamba mtoto aliyefunzwa dini leo amekuwa kujiweka uchi aisee, hawa wasanii pepo wataisikia tu. Kwa sababu kwamba Onesimo sio kwa hiyo roba aisee. Kwa sababu kwamba hawa watu bwana wanaendekeza wanapendeza sana bwana. Kwa sababu kwamba hilo nina mashaka nalo kama pipa. Okay. Anasema hilo limasha kama pipa. Huyu akaja akasema pia kwamba Monde alivyomtazama anatamani amzabue bao. Kwa sababu kwamba Kazuchu bwana kamekuwa kazuri siku hizi. Kwa sababu kwamba tuache utani, Kazuchu ni karembo. Kwa sababu kwamba mashabiki bwana. Kwa sababu kwamba kujitia aibu tu aisee. Binadamu ni waajabu sana. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mrembo sana. Kazuchu bwana ni kazuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba wahuni hawaelewi. Yaanza pia kwamba isee Zuchu kapendeza, Zuchu kapendeza sana. Kwa sababu kwamba wametoka guest nini? Kwa sababu kwamba ila Onesimo bwana. Sasa kwamba Onesimo anasema ndo mkabe hivyo mwenzako. Kwa sababu kwamba jamani ndo mwanamke pekee, kwamba Zuchu ndo mwanamke pekee hana mchepuko. Kwamba Zuchu ndo mwanamke pekee kwani hana mchepuko, okay. Huyu akaja akasema pia kwamba sinywi pombe bwana. Sinywi pombe mbona kalewa. Kwa sababu kwamba sema Onesimo bwana ametumia busara sana. Angekuwa bouncer mwingine angempiga makofi. Sasa bwana utakiwi kupiga piga mashabiki ovyo.